Tutawapeleka Masisi. Masisi, wazalendo na FARDC waliendelea kuavancer wakakamata eneo ya Masisi, plutôt eneo ya Lushebere pamoja na eneo ya Bunguri. Ni maeneo mawili yanayopatikana karibu na eneo ya Katale, kilomita chache na Masisi Centre. Upande mwingine tutawapeleka kule Minembwe. Kule Minembwe avyo ilionekana kule na inaleta renfort za waasi wa AFC M23 pamoja na Twirwaneho. Baadhi ya taarifa tunazo kutoka kule wanasema kwamba ile ni avyo ya Rwanda ambayo ilifika huko. Video iko pale, mtaipata kabisa. Tutawapeleka kule Butembo. Kule Butembo apres siku mingi na wazalendo wakipigana kati yao, hali ya kiusalama ilirejea siku ya jana, ambapo population walishukuru sana wazalendo kwa kuwa waliacha kabisa conflit ambayo walikuwa na wako nayo, donc conflit ambayo ilikuwa ikiacha na wanapigana. Tutawapeleka Mubeni ambapo societe civile ya Beni inatoa wito kwa gouvernement ya Congo kurenforcer kule kabisa wanajeshi wengi na vifaa mkiwemo madrone pamoja na mahelikoptere, kwa sababu kutopatikana kwa vifaa kabisa vinavyohitajika kuna acha ADF wanaendelea kufanya kazi katika maeneo tofauti ya Beni. Tutawapeleka maeneo tofauti kama kawaida, tuwaambie ni kipi kinachoendelea kule. Ni channel inayowaletea taarifa za kweli tena zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Kama kawaida basi tunawasihi kusubscribe, yani kujiabone ili kukuwa anazipata taarifa zetu zote kwa wakati. Mukumbuke kucomment na kuzilike habari hizi pia na kuzisambaza kwa walio wengi ziwafikie. Tufungue ukurasa wetu wa habari moja kwa moja, tuwapeleke mu territoire ya Masisi kwenye wazalendo nao tena wali avance mo maeneo tofauti, wakakamata eneo ya Lushebere pale Lushebere centre iko mu mikono ya wazalendo pamoja na eneo ya Bunguri. Ni maaglomeration mawili yanayopatikana kabisa mbele ya eneo ambayo inaitwa Katale, kilomita chache na Masisi centre. Maeneo haya yalikamatwa na wazalendo usiku huu, usiku wa kuamkia asubuhi ya leo samedi, ndipo wazalendo pamoja na wanajeshi wa FARDC wale wa unité ya Commando Hiboux walifanya operation hatari pale, walianza kuattaquer AFC M23 katika maeneo hayo usiku wa jana vendredi wa kuamkia asubuhi ya leo majira ya saa 7 usiku. Milio ya silaha ilisikika pale silaha ndogo ndogo. Ni operation ambayo ilikuwa ndani wa Komando Hiboux, na kama kawaida wa komando kazi za usiku wale wa Komando Hiboux wanazifanyaka sana. Hawatumikishake maartileri ama mabombe, zinakuwaka tu silaha ndogo ndogo, wakisaidiwa na wazalendo ambao ni kuwapa mapo ya ginsi pale kabisa wataingia na kuattaquer, kwa sababu wazalendo njo wenyewe wanakuwaka ni wapi kwenye AFC M23 inainstaller defense zake, donc kwa sababu wazalendo wao kabisa wanayafahamu maeneo yale sana, na wana watu wa karibu wao kule ambao wanawaambiaka kila kitu, donc kuambia defense iko ya hapa, wanajeshi ni wangapi, ingine iko pale, wanajeshi ni wangapi, vifaa vyenye viko pale ni hivi. Wazalendo kwa sababu njoo wenye wanajua maeneo hayo yote na wanakuwaka na zile info, wanakujaka tu kuwasaidia kuwaonesha defense ni ile kwenye wataattaquer hapa, watapitia pale, donc wanawapa njia za kirahisi kwa kufika mzile eneo za AFC M23. Ile operation Joggins ilikuwa kutokana na mashambulizi madogodogo ambayo yalisikika pale. Wakaji waliogopa sana usiku wote wakati operation ile ilikuwa ikifanyika. Asubuhi ya leo mapema kulikucha na eneo ya Lushebere Centre pamoja na Bunguri zinaonekana ndani wazalendo pamoja na wanajeshi wa FARDC wale wa Komando Hiboux na waasi wa AFC M23 walishakimbia, walishatoka ndani donc na waisha washambulia huo usiku na wakakimbia eneo zile. Eneo hizo mbili ambazo wazalendo walizirécupérer ziko mbele ama Zinapatikana karibu sana na eneo ya Katale, eneo ya Katale inayopatikana mu kilomita chache na Masisi Centre. Katika vita vinavyoendelea kule, wazalendo na FARDC wanaendelea kupigana vita mu maaxe tofauti, mais wakionekana kutaka kurécupérer eneo ya Rubaya pamoja na Masisi Centre, na hizo ndizo eneo ambazo AFC M23 iko na nguvu sana mu hizo eneo za Masisi kule monani mu chefferie ya Bashali Mokoto pamoja na kule mu secteur ya Katoi kwenye walitokeaka ukitoka Katoi Centre maeneo ya Kazinga kwenye waliyakamataka na wako wanaelekea Masisi Centre kwenye kuko nguvu za mingi ni pale Masisi Centre pamoja na wapi na eneo ya Rubaya, na kule njo kwenye wanapiganaka sana na wako nataka wa récupérer, na mpaka kwa sasa ile njo ingali plan kabisa ginsi vita na viangalia kule plani ile kurécupérer Masisi Centre na eneo ya Rubaya, eneo yenye uchimbaji madini yenye AFC M23 inaikalia katika maeneo hayo ya Masisi. Wazalendo walifanikiwa kuzirécupérer hizo eneo mbili usiku wa leo na asubuhi ya leo kabisa. Mpaka kwa sasa wao ndio wenye wanakaa katika maeneo hayo mawili kule Masisi. Mnajua mapigano yanaendelea kabisa, yanaendelea kukua makali. Wazalendo na AFC M23 wako muvita kule usiku na mchana, na FARDC nayo kabisa ikipigana, donc hali ya kiusalama inaendelea kuwa mbaya katika maeneo ya Masisi. Tuendelee na habari zetu kwengine muzingine axe za front kule kumasisi, hali ya kiusalama. Taarifa tunazo kutoka kule maeneo ya Nyabiondo kabisa, eneo za Kibanda, eneo za Kashovu, eneo zile za Lumbishi. Hali ni ya kiusalama depuis asubuhi, donc kuna mapigano, utulivu njo unaonekana katika maeneo yale. Upande mwingine tuwapeleke kule Minembwe. Mnajua Minembwe ni eneo ambayo mpaka leo kabisa FARDC inaendelea kukaa katika maeneo yanayokuwa karibu na Minembwe Centre. Donc FARDC inaendelea kukaa aux alentours de Minembwe Centre, na kutokana na jinsi FARDC inaendelea kufanya opération pale mu Minembwe ili irécupérer. Unajua Twirwaneho na AFC M23 nao wana renforcer sana wanajeshi kule ili wasije wakapoteza eneo hiyo ya Minembwe. Na video ilitufikia ya avion inatoka kuile aérodrome ya Minembwe, na taarifa tunazo kutoka kwa ndani zinatuambia kuwa ile avion ilikuwa imeleta wanajeshi pamoja na vifaa, ilikuwa imeleta wanajeshi wachache, mais vifaa njo vilikuwa vingi kuile aérodrome ya Minembwe. Video ndiyo hiyo. Nadhani ya kwamba ile video umeiona, ile ni avion na pale ni Minembwe. Nadhani mnaopajua kabisa, mumeona pale ni Minembwe kabisa, ile njo Minembwe yenyewe mnasikiaka ni agglomération Kabambi. Mumeona jinsi ni vilima tofauti, donc haiko eneo yenye mamaisons zote zinakaa pamoja, donc ni maparties parties parties, mais inakuwa sasa eneo kubwa, donc agglomération Kabambi. Ile avion sasa ilileta vifaa kwa kurenforcer Twirwaneho na AFC M23, na baadhi ya taarifa sasa zinazotufikia kutoka kwa ndani pale Minembwe wanasema ya kwamba ile avion ni ya Rwanda, na wanasema ya kwamba AFC M23 nchi ya karibu inayowaunga mkono ni Rwanda, na njo enye iliwapa vifaa pale kupitia ile avion, na pale déjà ni ukiukaji Mkubwa wa makubaliano ya amani yaliyosainiwa kati ya gouvernement ya Kongo na Rwanda, pia na ile maaccord tofauti ambayo Rwanda ilisinyake na nchi ya Kongo. Hapo ni Minembwe kwenye ile avion ya Rwanda ilifika pale ikapana vifaa kabisa, silaha nzito nzito na nyepesi kuturaneo pamoja na AFC M23 pale Minembwe Centre. Na mpaka kwa sasa katika maeneo hayo toujours FARDC inakaa Zalantoro, Minembwe Centre ingali mu mikono ya waasi hao wa Twirwaneho pamoja na AFC M23. Taarifa zetu zinaendelea, tuwapeleke katika maeneo ya Uvira na maeneo ya Walungu, Bukavu, kwingineko, tuambie ni kipi kinachoendelea kufro. Katika mji wa Bukavu, réseau ya Orange ya Vodacom ilikuwa tena disponible pale mwingini wa Bukavu jioni ya jana kuanzia ma 17h40 je pense, ma 17h40 ya 50 njo tulipata taarifa ya kwamba réseau ya Vodacom tena iko disponible, donc imerudia. Ni après siku mingi na réseau ya Vodacom imekata pale. Wakaji wa hapo kabisa walipata tena réseau jioni ya jana na mpaka kwa sasa kabisa réseau ya Vodacom inatumika vizuri. Na kurejea kwa réseau ile ni kuna watu ambao kabisa wamesaidiwa kwa sababu Vodacom watu wanapendaka kuitumikisha sana kupitia M-Pesa na wanatiaka franka zao mingi. Wakati iliendaka kuna wale ambao walikuwaka na franka zao kwa M-Pesa, donc ikaacha sasa na franka zao hazitapatikana kwa sababu ilirejea, wataweza kutumikisha franka zao kama kawaida. Kule Muvira hali ni ya kiusalama, plutôt ni utulivu kufro, hakuna donc mapigano, kuna mapigano kule muplaine ya Ruzizi Uvira hakuna mapigano vile vile na Walungu. Taarifa kabisa zinazotufikia kutoka kwenye ligne defo, hali ni ya kiusalama, hakuna mapigano. Tuwapeleke katika territoire ya Beni. Société civile ya territoire ya Beni wanatahadharisha kwanza kuhusu ADF ambayo inaendelea kufanya kazi katika maeneo hayo na kuongezeka sana mu région ya Beni. Wanasema ya kwamba ile yote inatokana na kutopatikana kwa drone za surveillance za FARDC katika maeneo hayo, pia na mahélicoptère ya kivita katika maeneo hale katika maeneo za Beni, na pia kutopatikana kwa wanajeshi wa maji wanaotumikisha mabateau de guerre kwa kukuwa na surveiller rivière ya Ituri pamoja na rivière ya Semuliki, kwa sababu rivière hizo na maeneo karibu na pale ile misitu na mapori ya hapo njo kwenye ADF wanajifichaka ipwe wanajiandaa na kuanza kufanya maattaques tofauti dhidi ya vijiji vinavyokuwa ndani wakaaji mu maeneo tofauti ya Beni na hata kule Muituri, na wanasema kwamba kutopatikana sasa kwa vifaa hivyo njo maana opération za kuwatraquer wa ADF hazikuwake za mingi kwa sababu vifaa havipatikanake kama inavyohitajika ili waweze kufanya opération za kuwawinda ADF. Na wanasema kwamba ADF nao wanaprofitake kupitia kuwa FARDC aina vile vifaa madrone de surveillance kuwe najua ADF wanajideplace wapi, donc drone de surveillance zikuwe na ziko na wapa info ADF wakisha bouger kidogo mouvement yao wote kwenye wanaweza toka na wako naenda, madrone zinaweza kuwatraquer, zinajua wanatoka wapi wanaenda wapi, pia opération wanazifanya. Wanasema kwamba kupitia vifaa hivyo ambavyo haviko kule ADF sasa wanafanyaka kazi kwa makini tena bila shaka kabisa, kwa sababu wanajua wao maeneo yale sana kuzidi FARDC kwa sababu waliaishi ndani miaka mingi. Na sasa wakati kuna wanajeshi wengi kule na vifaa hivyo vinavyohitajika, ADF inawezaka kuendelea kufanya maopération kule, inaingilia.
Wakaaji zile opérations zao za kupiller, kuua wakaaji na kuharibu vitu, wanachoma nyumba za wakaaji, wanafanikiwaka kuzifanya bila wa kuwazuia, kwa sababu vifaa ni vichache kule vya FARDC katika opération ya shujaa wanaoifanya ili kutraquer wa ADF. Wanatoa wito sasa kwa jeshi la Congo FARDC kurenforcer vifaa vinavyohitajika kule ili kuweza kuzifanya opération dhidi ya ADF ambayo inatesa wakaaji katika maeneo ya Beni, Ituri pamoja na hata eneo ya Lubero. Tuendelee na habari zetu, taarifa zetu tuwapeleke katika eneo ya Butembo. Butembo kuko Butembo vile yenye ni ya kabambi sana na aux alentours ya vile kuna vijiji tofauti mais katika eneo tu ya Butembo. Mnajua kuna makundi mawili ya kizalendo ambayo yalianzaka kupigana, je pense ni mu semaine passée, walikuwaka wakipigana katika maeneo tofauti ya vijiji vinavyokuwa karibu na Butembo na kuacha wakaaji wengi wanakuwa na uga sana. Na juzi hata jana vendredi ilipofika saa 1, saa 3 usiku kulisikika masasi katika eneo ya Musingiri mu quartier ya Malendo ndani ya wazalendo ya Wakasindie, na hapo mashambulizi hayo ambayo yalisikika sana, cause hayo haijajulikana, na ilikuwa ni siku moja tu, na wazalendo wale ambao walikuwa wakipigana wamekubaliana kabisa kuacha mapigano, conflit ambayo ilikuwa ikiacha wakipigana, na wamesema kwamba imeisha. Na wakaji après kuona hayo utulivu umerejea après siku mingi wakipigana, waliwashukuru sana wale viongozi wa wazalendo kwa kuwa wameamua kabisa kutoendelea kupigana kwa sababu wakaaji kule walikuwa na wana usalama. Wengi ni wafanyabiashara ufete kule Butembo. Sasa kutokana na kupigana, biashara zilikuwa haziendi sawa, masoko hayatatumika. Walishukuru sana hao wazalendo kwa kuwa wametia silaha chini, donc wameacha kabisa kupigana kazi kati yao. Na depuis jana asubuhi hali iko ya usalama pale kabisa, na mpaka leo samedi utulivu unaonekana hapo. Wanashukuru sana viongozi wa wazalendo kwa maamuzi yale, donc usalama tena ulirejea baada ya siku mingi na wako wanapigana. Wazalendo hao walikuja kusimamisha vita, wakaacha kuendelea kupigana kati yao. Tukiendelea na taarifa zetu, Aimé Boji, président de l'Assemblée nationale, munajua ya kwamba alikuwa mo visite mo Nord Kivu, alifikaka Butembo, alifikaka Beni, alifikaka katika maeneo ya Kasindi, alifikaka mu maeneo tofauti na katika mji wa Beni alifikaka ndani. Taarifa zetu kabisa tunazo ni ya kwamba mission yake aliimaliza na Aimé Boji Sangara alikamata avion pale Beni akaendelea na visite wapi kule Muituri. Donc après kufanya visite mo Nord Kivu alienda kufanya ingine visite Muituri ambapo alifika Bunia siku ya jana. Visite zitaendelea Muituri, atafanya visite mu maeneo tofauti, ni kwa ajili ya kuona hali ya kiusalama jinsi inaendelea kule, aone kabisa ni jinsi maopérations zinafanyikaka zidi ya ADF et puis abebe rapport kwa Président Felix Tshisekedi. Asante ndugu zangu, hizo ndizo habari ambazo tulikuwa tumewaletea siku ya leo. Merci beaucoup, tunawashukuru sana kwa kuwa mnaendelea kuzifuata taarifa zetu. Tupatane katika taarifa zifuatazo. Donc habari za mchana wa leo kabisa, njoo tena tutapatana tukiwapa habari mbichi, tukidondosha donido pale.
Kumekuwa na maandamano ya wanafunzi jijini Nairobi hii leo kuhusu kifo cha mwanafunzi